Mzazi ana nafasi kubwa sana kumsaidia mtoto kuwa bora katika anachokifanya, kwa sababu bila kumsaidia anaweza akatumia muda mrefu sana kujitafuta mpaka ajipate. Na bahati mbaya sana, watu wengi wanajipata umri wao ukiwa umekaribia kuzeeka, ndipo anapoanza kugundua aliumbwa afanye nini, aliumbwa aishi kwa ajili ya jambo gani, na pia ana uwezo wa kitu gani. Na hii imesababisha watu wengi wawe na majuto makubwa sana baada ya kuwa ni watu wazima. Yuko nesi mmoja kule Australia anaitwa Bronnie Ware. Alikuwa anafanya kazi kwenye palliative care, akilea watu ambao wana magonjwa yale ambayo tunasema ni terminal sickness. Sasa alifanya kazi kwa miaka takriban 25, na kila wakati alikuwa anawauliza wale wagonjwa, vitu gani ambavyo kama ungepewa nafasi ya kuishi mara ya pili ungevifanya tofauti. Kwa miaka yote hiyo alipata majibu mengi sana, lakini aliyagroup majibu yake kwenye mambo matano. Akasema haya ndio majuto matano ya watu wanaokufa, na ameandika kitabu kinaitwa Five Regrets of the Dying, majuto matano ya watu wanaondoka duniani. Na juto mojawapo ilikuwa ni kwamba natamani ningeujua uwezo wangu mapema na ningeuishi katika full potential ili nipatie matokeo ambayo nayataka. Sasa wazazi, jamii inaongoza kuua uwezo wa watoto ambao tunao. Na nitaeleza mambo matano ambayo yanafanywa na wazazi na jamii yanaua kabisa uwezo wa mtoto. Cha kwanza ni kitu kinaitwa negative comparison. Kulinganisha mtoto wako na watoto wengine kwa namna isiyo sahihi. Kila mtoto yuko unique, hata kama amezaliwa na baba mmoja na mama mmoja. Uwezo wao unatofautiana, vipawa vinatofautiana, destiny zao zinatofautiana, purpose zao pia zinatofautiana. Mara nyingi tukitaka tuwa challenge watoto huwa tunataka kuwalinganisha na wale ambao tunahisi wanafanya vizuri kuliko wao. Pengine tunaweza tukalinganisha kwenye performance ya darasani. Sio mbaya kumtia hamasa, lakini unapomwambia wewe mbona huna akili kama kaka yako, unampa silent message ndani yake kwamba yeye ni mtu asiyefaa kuliko kaka yake. Unapomwambia mbona hujafaulu kama rafiki yako, unachojaribu kumwambia ni kwamba wewe ni mtu ambaye hauna uwezo kama mwenzako alionao. Unapofanya comparison inaua kitu kinaitwa self worth, negative comparison.